Serikali imetoa tathmini ya mwenendo wa zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo limeanza rasmi Agosti 23 nchini, ambapo tayari wameshawafikia watu milioni 10.26, huku ikieleza changamoto zilizojitokeza. Mratibu wa Sensa Taifa Seif Kuchengo ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi hilo, ambapo kwa jana zoezi la sensa limefanyika zaidi ya malengo.
Ninaweza kusema kwa siku ya jana kazi imefanyika kwa takriban asilimia 15.45, ikiwa ni asilimia 0.45 zaidi ya yale malengo yetu. Kama unavyofahamu ni kwamba karani wa sensa kwa siku ya kwanza anakuwa kama anajifunza, lakini kadri siku zinavyoenda anazoea kishikwambi, anazoea maswali, kwa mtiririko wa maswali kwake unakuwa mwepesi zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwa leo tarehe 24 tutakuwa na matokeo au idadi ya watu ambao tutawapitia au tutawahoji itakuwa ni kubwa kuliko ile ya jana. Tumeweza kuhoji kaya zinazofikia milioni 2.35 sawasawa na idadi ya watu milioni 10.26. Naomba tufahamu kwamba makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka huu ambayo yametokana na sensa ya watu na makazi iliyopita bila kuweka kile kiwango cha non response inakadiriwa kufikia asilimia milioni 61.3, lakini makadirio hayo yanaweza yakaongezeka kutokana na vipimo mbalimbali yakaweza kufika zaidi ya milioni 64. Kwa matarajio yetu ni kwamba kwa mwendo huu wa tarehe 23, hata kama tukiwa tuna spidi ile ile ya jana ya watu milioni 10, maanake tutakapofika siku ya sita tutakuwa tumelikamilisha zoezi letu kwa ufanisi mkubwa.
Katika hatua nyingine, mratibu huyo ameelezea changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika zoezi hilo.
Changamoto kubwa ilikuwa ni kuishiwa kwa chaji kwa vishikwambi, baadhi ya vishikwambi. Na hilo lilitokana na nini? Wakati tunaanza zoezi hili saa 6 kwa ajili ya kuhoji makundi maalum, kuna watu waliokwenda kuhoji kwenye guest house, kwenye mahoteli, walikuwa wanaenda kuhoji kwenye vituo vya mabasi, viwanja vya ndege vile vya kimataifa, bandarini. Sasa wale watu wameanza kufanya kazi toka saa 6 na dakika 1. Kishikwambi kile kile walipofika asubuhi akaanza kazi ya kuhoji kaya za kawaida. Changamoto nyingine tuliyokutana nayo usiku ule wa sensa, kuna baadhi ya makarani kwenye maeneo mbalimbali waliweza kupoteza vishikwambi vyao kwa kuibiwa na watu wasiokuwa na maadili. Lakini nitoe wito tu kwamba hivi vishikwambi ni nyara ya serikali na features zilizokuwa ndani ya hicho kishikwambi ni serikali tupu. Kwa hiyo sidhani kama wataweza kukitumia sehemu yoyote. Na kwa yoyote ambaye atakutana na hicho kishikwambi, maana yake ni kwamba sheria za nchi ziko wazi, atachukuliwa tu sheria na taratibu za nchi na kuweza kuhukumiwa according kama atapatikana na hatia.
Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.